Serikali wako so misinformed kabisa.
Na unaelewa moja, current political affairs na security.
Actually, your current political affairs is where I'm heading. I've never seen the people of government kuwa misrepresented na misinformed ka leo. My friend, naanzia kwa ule mwenye alisema William Ruto ati ako competent. My friend, hiyo competent yake lazima tuipime na policies. Lazima tuangalie zile decisions zenye William Ruto anaweka daily na vile zina function. Huwezi niambia ati saa hii William Ruto anatuambia kwamba upande ya health peke yake kwamba SHA ilikuwa inafanya. But kitu yenye inanishangaza ni a just simple thing. Wagonjwa wameshikwa hapa Thika hospitali referral, wamefungiwa kwa hospitali sababu gani? Pesa hakuna ya kuwalipia, SHA haifanyi hapo. Eldoret in his own county walikuwa wamefungiwa hapo kwamba SHA haifanyi. Unaona, my greatest problem ni kwamba policies, and by the way I admire Uhuru Muigai Kenyatta, alisema good thing kwamba most of the policies zenye William Ruto ameweka hazijai ku experimented, hazijawahi. He went to the US, mambo ya UN, akaenda akapeana very good speech, but not for the Kenyan people, for foreigners. Let me ask a simple thing. Where does the issue of NATO, Permanent Security Council, inatuhusu aje? Do you know out of the 32 countries zenye ziko permanent in the UN Security Council, none of those countries wananchi wao wana struggle na basic things. Hawa struggle na education, hawa struggle na health, hawa struggle na food security. Sasa hii tunaongelelea mambo ya national security. Hawa struggle na issue ya national security. But William Ruto anaenda anasimama pale ndani, anapeana speech nzuri ya kufurahisha wazungu, na nchi yake yenyewe ina struggle na basic things. None of all those 32 countries, none of them, ukihesabu hizo nchi zote 32 zenye ziko kwa Permanent Security Council, hakuna nchi ina struggle na basic needs. So my argument is just simple. William Ruto does not know how to put priorities. Haelewangi mambo ya priorities. He does not elewa. Juzi nilikuwa nafanya research kwamba the maternal death rate out of 100,000 wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa between 100 to 200. Saa hii under SHA, unajua alitoa Linda Mama, by the way, alitoa Linda Mama. And that's why Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anauliza, wewe unalaumu kwamba ati hizi shida zote ni za Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta ndiye aliambia William Ruto atoe Linda Mama. Do you know kwamba baada ya kutoa Linda Mama, do you know the maternal death rate ni ngapi? Out of 100,000 kwa sahi under William Ruto ni between 300 to 500. Kumaanisha wamama wenye wanaenda kujifungua between 300 to 500, either watapoteza watoto sababu ya bad system ama hao wenyewe wakufwe. Na wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta before 2022 ilikuwa between 100 to 200. Sawa sawa. So sahi do you blame that Uhuru kwa Uhuru Muigai Kenyatta? Ni policies mbaya za SHA. SHA. Saa hii vile tunaongelea mambo ya SHA, wamepata 1300 hospital fake. Imemeza 10 billion shillings. 10 billion shillings na SHA hata haijamaliza mwaka ishameza 10 billion shillings. Enda kwa education. Education amepata ngapi? 1,000 schools. Fake. Out of your 1,000 schools, 50,000 students. Fake. Na budget ya 700 billion imewekwa kwa education. 700 billion shillings. 700 billion shillings bado under 700 billion shillings. Kitu inanishangaza ni hii, walimu wame strike, lecturers hawajalipwa. Haya, HELB ndio hiyo ilikuwa inaleta, imekuwa ikileta shida. Sawa sawa. Next year tunapatiwa notice kwamba wazazi watakuwa wanajilipia fee. How does William Ruto blame Uhuru Muigai Kenyatta for decision ana make saa hii? I asked a simple question. Out of all the ministries za William Ruto, ni ministry gani ina perform? Education zero. Health zero. Treasury kwanza ndio inaiba zaidi. Treasury ndio inaiba zaidi. John Mbadi will go in record as the worst ever finance minister we have ever had. Worst ever. Aya, kuja kwa Murkomen. Murkomen saa hii, do you know kwa budget kwa Ministry of Internal Security? Ministry of Internal Security for 3 financial year imemeza over 300 billion. Over 300 billion, lakini unaambiwa ukienda kwa police station uambie polisi akikwambia nitolee pesa ya mafuta ya gari.
Polisi, wewe niambie kwa nchi yoyote hiyo ya NATO. Unajua William Ruto alikuwa amesimama UN. Alikuwa amesimama UN anaambia wazungu ati wazungu wasikizani maoni ya wananchi wa nini nchi za Kiafrika kwamba lazima nchi za Kiafrika zikuwe represented na two countries. Mimi ningeuliza, out of the 32 permanent countries zenye ziko kwa NATO, ni nchi gani unaendanga huko katikati? William Ruto atuambie nchi gani kwa hizo nchi mwananchi anaendanga kwa police station, polisi anamwambia atoe mafuta ya gari. Ataje moja. Taja moja. Hata ukienda Amerika hautasikia polisi amekwambia.
Wacha mzee ataje.
You see?
Wacha ni Taja moja.
So
Taja moja.
Yes, correction.
Aenda alishe mbuzi huko Isiolo ama Garissa.
you see,
Inamsaidia na inatusaidia.
umemaliza. Maliza haraka nikujibu. Maliza haraka.
Haya.
Umemaliza.
Wacha kujibu sasa.
I've started by saying kwamba for today the people who have represented the government are very ignorant. One of them is this guy here.
Oe,
Our greatest enemy.
uko sawa? Don't engage, we are nini?
Bwana mzungu atakuwa mjaiona hii rangi hata mimi na bleach. Mkuange mnajaa hapa. So at the end of the day, this is what I will say. Today is the day where watu wa serikali wako very misinformed na very ignorant. Because mimi nashangaa William Ruto anaongelea nchi za Kiafrika. Mimi nauliza swali simple. Hizo nchi akiongelea nchi za Kiafrika, au wazungu ukiwaongelea nchi za Kiafrika kwa Permanent Security Council, adui mkubwa wa nchi ya Kiafrika ni nani? Niambie nchi moja ya Kiafrika ushaisikia ikiwa threatened na nuclear bomb. Taja nchi. Taja nchi ndio ujue William Ruto does not know our priority. Kwanza especially viongozi wa Kiafrika are our greatest enemy. And actually I will say this. For UN, for you to become, kwanza ninge make an appeal to the UN Security Council kwamba any country yenye inataka kuwa in the Permanent Security Council from Africa must be included by merit. Must be included by merit. Si ati tunapatiwa hapa kama handout. Sababu mimi nitakuuliza swali simple. Wao wangwana wa Israel, US. Bro, si allow me to speak.
Prof, you are next. You are going to rebut.
Na una shout.
So, just keep.
So I told you watu wa serikali leo wananishangaza. Mimi nchi za kizungu wanapigana na mambo ya nuclear bomb. Hii Afrika ni lini ushaisikia nchi hata moja ikiwa threatened na nuclear bomb? Hakuna. Ile kitu yenye ni pole atapatiwa.
Too much Swahili.
Sasa huyu naye anataka kusikia Kiswahili.
No, kama unainterject.
Huyu translate huyu. Mzungu ni shida ama?
Ah, hiyo ana fine.
So my greatest problem is this, eh? When you move to the UN Security Council, eh?
Atulie.
When you go to the UN Security Council, none of those permanent countries, hakuna nchi yenye na struggle na basic things, even when it comes to security issues. Sawa sawa, haina shida, even when it comes to security issues.
3 minutes.
But when you come to Africa, my greatest problem is this: our greatest enemy are not our wazungu, ni viongozi wa Kiafrika. Sababu shida kubwa ya Kiafrika moja tu yenye ni kubwa sana ni economical welfare, njaa. Shida kubwa ya Kiafrika ni njaa, na hiyo njaa ni artificial. Shida kubwa ya Kiafrika ni njaa, na hiyo njaa ni artificial. Sababu gani? Viongozi yetu wanatuibia mali yetu, wanaenda kuuzia wazungu. Mimi nakuuliza swali simple. Hii budget kubwa yenye John Mbadi mnamsifu hapa amepeana 4.2 trillion. Hiyo 4.2 trillion unaweza iqualify aje kwa nchi kama food security hatuna, tunaendelea kuimport mchele? Haya, pesa ya mafuta ya kupatia polisi hakuna, unaambiwa utoe pesa. Education hakuna, health hakuna yenye inatusaidia. My friend William Ruto 2027 tunasema one term. Ana nikimalizia hapa kidogo, hii nataka kusema security issue.
The security issue.
Security issue, I'll say a simple thing.
What's your advice here?
My advice just simple. Ile budget yenye imeallocatiwa kwa Ministry of Internal Security, hiyo budget ifanye kazi.
Oh.
Hiyo budget ifanye Murkomen aache kuambia wananchi watoe pesa ya mafuta.
Fanya kazi.
But hii ndio nilikuwa nataka nikimalizia mwisho. Nafurahia sana kwamba Gachagua amekasirika. Gachagua amekasirika sababu gani? Gachagua amekasirika sababu for the first time Uhuru Muigai Kenyatta aliongea na akaonyesha yuko associated with him. I will tell Gachagua one thing. Just because you are loud, it does not mean you are influential. Just because you are loud does not mean you are influential. Hatujasahau ulikuwa deputy president for 2 good years.
Na ukakuwa very tribal. So where Uhuru Muigai Kenyatta atasema kama ni Matiang'i 2027, Matiang'i tosha. Hii ya William Ruto nyumbani, one term.